Nini?
Inakuwa nini?
Inakusumbua nini?
Maumbile yangu inakuwa.
Maumbile yangu inakuwashia nini?
Ah, jamani mwapendeza kweli kweli.
Asante sana.
Aha, namuona rafiki yangu wa miaka mingi sana, Katois.
Yes. Vipi brother?
Safi bwana.
Niko?
Miaka karibu 15 tangu mara ya mwisho tulipoonana.
Ni mingi. Mingi.
Hey!
Nikaondoka.
Ukaondoka.
Yeah.
Namuona pia rafiki yangu Ruth, unaendeleaje?
Salama.
Salama. Huu tulikuwa naye chuoni. Tulikuwa naye chuoni, chuo kikubwa, chuo kikuu, chuo kikubwa nchini Kenya, tutakitaja mkafanya utafiti wenu, tulifuzu wapi au sio?
Aha. Ehe. Kabisa. Ehe. Mm. Naam.
Lakini karibuni sana.
Nashukuru.
Majina mengi sana Frida huwa yanatumika, Bikazo pia karibu,
Mm.
Asante
pamoja na washiriki, jipigeni makofi jameni. Aha, aha. Majina mengi huwa yanatumika kuwaeleza watu wa kimo kifupi, na kuna wakati pia hawa walikuwa wakiteta, wengine wanawaita mbilikimo, wengine wanawaita nini Bikazo kule Tanzania, majina ni mengi.
Naam. Mhm. Mm.
sana, lakini unaweza taja kumbe wakaona watu zao.
Wengine wanawaita nyundo, yaani majina mengi ambayo anakaa ni kama ni majina, wengine wakaita kibirikizi kule Tanzania wanaita
Mm.
Mbilikimo na kibirikizi, vibakia magotini.
kibirikizi. Kwa hivyo lakini mengine kazi wanatunga, lakini si neno.
Haya, kazi wewe hujajitungia.
Situngi vibakia magotini, yani wako humu.
Sasa ni kazi.
Gumzo.
So kitu ambacho kinanifurahisha siku hizi ni kwamba akina Katois na wengine wamejikubali, sio kama kitambo.
Naam, ehe.
Walikuwa wanateta mitandaoni, wanasema mbona mwatudharau, mbona mwatubeza, na ndio maana mpaka wakaweka siku yao ya kuadhimisha siku ya watu walio na kimo kifupi.
Kabisa. Mhm. Kifupi. Naam.
Kiingereza mnajitaje?
It's Dwarfism Awareness Day.
Dwarfism Awareness Day.
Yeah.
Ehe.
Ni siku ambayo tunasherekea na ya kuendeleza kufanya ile awareness na sensitization.
Naam.
Tumekuwa na siku mrefu sana leo, siku nzuri, siku ya kusherekea.
Naam.
Tumezunguka Nairobi mzima tukiambia watu kuhusu mambo yetu.
Naam.
Imekuwa ni siku mzuri sana.
Mambo yenu tutayasema muda si mrefu.
Tawaambia.
Kwa wale ambao hawakujui jina lako labda?
Mi naitwa Joakim, lakini wananijua sana kule kama Katuosis Trucking, yule dereva mfupi lakini anaendesha gari kubwa sana kule Marekani.
Au sio?
Yeah.
Tutaona video zako muda si mrefu.
Kweli.
Ruth, mbona mmejiita little people badala ya short people?
Mm.
Tofauti kwa wapi hapo?
Hamna tofauti kubwa, inalingana na pendekezo la jina.
Okay.
Ilhali usitumie jina ambayo ina kejeli.
Kama gani?
Kibilikimo hiyo ya magoti.
Hiyo chini ya
Vibakia magotini.
Vibaki ya magotini,
Magotini.
Una
kadot, katururu,
no.
kasumuni or something.
Kadudu.
Yes. Yes.
Au ni si majina mazuri.
Yes, majina.
Ama full stop.
Wasiokujua.
Wasionijua natambulika kama Ruth Mweni, Miss Confidence. Yeah.
Miss Confidence. Ruth, unapatikana wapi nchini Kenya, unafanya nini?
Mimi ni actress, sports person, nacheza para badminton, ni motivational speaker na pia ni one of the founders wa Little People of Africa Foundation na pia kwenye Short Stature Society of Kenya.
Aha.
Kilichowapatia ule msukumo zaidi wa kusema lazima tuanzishe huu mradi kilikuwa ni kipi? Ni unyanyapaa ama ni nyinyi wenyewe tu mlitaka mkubaliwe?
Kilichotupatia hiyo motisha ni kwamba unajua enzi za kitambo tulikuwa tunawekwa kwenye, sijui nitasema jina Kiswahili, kwenye cage.
Mm. Mhm.
Watu wanakuja, tunafungiwa.
Mlikuwa mnafungiwa.
Mhm.
Wanakuja wanatuona, alafu wanalipa.
Oh.
Aha.
Ikakuwa pia kuna wale walikuwa wanawekwa kwenye stadium ya michezo, unakuja kama we unataka kuona watu wafupi, unalipa uwaone. Na ilikuwa inafanya kudunisha sana. Ni kama tutambuliki sisi ni binadamu, ile
Mhm. Kama binadamu. Naam.
Kama kitega uchumi.
humanity first.
Mhm.
Yo, so hatukuwa na hiyo. So wakati mmoja tuliweza kuenda kwa Amerika nikiwa na Katuosis na tukaweza kuona kuna watu wafupi ambao wameungana pamoja, wanaeneza mambo yao kama kuadvocate for their issues, wanawake kwa wanaume.
Mhm. Mhm.
Wakati tulienda kule sasa tukakuwa na hiyo experience and then tukarudi Kenya, ndio tuliweza kuanzisha hii uhamasisho na pia hii kikundi cha Short Stature Society of Kenya. Na imefika mahali tumeona kwamba hatuwezi kuwa ni Kenya peke yake, bali tunataka kwenda Africa.
Mhm. Mhm.
Aha.
Yeah.
Katuosis, pengine labda utueleze kwa wanake nyinyi hapa ndo mko na mikrofoni kwa sasa, safari yako ya kujikubali mpaka kuamua pia unaenda rubaa za kimataifa kwenda kuwakilisha Kenya na ufanisi wako kufikia sasa.
Yeah. Ndio. Safari imekuwa mrefu kutoka ile muda sikuwa nimejikubali. Nilikuwa nahisi kama Mungu ni kama nilikosea Mungu, kwa nini aliniumba hivi, nikakuwa mfupi, sikuwa nataka kutokea kwa watu. Kama ni shuleni, wakati tumeenda break, nataka tu kukaa kwa darasa. Sitaki kwenda kujiunga na wenzangu tucheze, kwa sababu hata nikitoka muda mwingi ni ule wanakukejeli, wanakuchekelea.
Oh,
Kama ni mpira wanagawana timu, wale wataenda pande hii pande hii, hakuna mtu anakutaka. Anaona kama wewe ndio utafanya wafungwe.
Oh.
So unaona sasa hiyo ilinifanya nijidharau sana. Lakini wakati nienda kukua na kukua na nikapatana na wenzangu baadaye, ndio nimeenda hadi kidato cha 4 nikamaliza.
Ulimaliza darasa la 8 ukaenda kidato.
Nakumbuka siku yangu ya kwanza kwenda high school. Mamangu nilipopelekwa na mamangu pale na akaniwacha kule kwa shule na akaenda nyumbani. Nilikuwa nasomea day school. Akifika nyumbani nilikuwa nimemfuata nyuma.
Ah.
Watu walijaa kwa darasa wote, shule mzima ilijaa kuja kunitazama mimi, huyu mtu mdogo, huyu mdogo alifikaje hapa high school?
Wamekuja kuona mtu. Wamekuja kuona kiumbe kipya.
Ni mdogo, anafaa kuwa class 1 ama nursery. Sasa ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa wakati mgumu. Sasa but baadaye vile nilimaliza high school, walirudi wakanikubali kwa sababu nilikuwa
Naam.
Na mazuri yako.
na mazuri yangu pia.
Mpaka ukakuwa kipenzi cha wote sasa.
Hakuna wakati wangeenda kucheza michezo bila kunibeba.
Ah.
Kwa sababu walikuwa wakienda bila mimi wanapigwa huko,
Una entertain.
Wanapigwa, wanashindwa.
wanashindwa.
Lakini wakienda na wewe
Kwani wewe ndio ulikuwa na nyota?
Wakinibeba, nabeba nyota.
ha?
Sasa wakaanza kunipenda. Alafu nikaanza kufanya biashara biashara hapo. Nilikuwa napiga picha nikiwa high school.
Oh.
Napata pesa kidogo. But anyway, sasa kutoka hapo ilinianza kunipatia hiyo motisha. Vile nilimaliza high school, nikaingia town, nikapatana na hao wenzangu.
Ulienda chuo kwanza?
Chuo nilienda baadaye, lakini nilisoma tu certificate kabla niende Marekani.
Chuo kikuu baadaye.
Sasa ndio naendelea na masomo yangu.
Okay. Aha.
Lakini wakati nilikuja hapa Nairobi, ndio nilipatana na hao wenzangu. Tukaanza chama.
Uliwapata wapi hawa?
Tulipatana kwa sababu ya zile changamoto tulikuwa tunapata.
Oh.
Sasa Ruth ametembea sana, amesafiri sana. Ameenda nchi nyingi sana. Ndiye alienda akaona watu kule vile wanapatana kwa michezo, kakuja nyumbani akaanza kutafuta watu. Tukakaa chini tukatengeneza muungano wetu. Back in 2010 tukalaunch chama inaitwa Short Stature Society of Kenya. Tumekuwa nayo kwa miaka karibu 15. Alafu tukaenda, vile nilienda Marekani nikapata wenzangu, tukaform a foundation kule, tukaileta nyumbani kuongeza nguvu kwa ile mambo yetu ya Short Stature Society of Kenya.
Yenye anaendelea huko.
Okay.
Na tukakuwa na membership kubwa, kama leo tulikuwa na watu karibu 150 pale Kencom, Hilton Hotel opposite Kencom.
Aha.
Tumekuwa na siku mzuri sana. Siku mzuri, hata tumeacha wakilia, hawataki kwenda nyumbani kwa
No.
Kwa nini?
sababu wamefurahi sana.
Kukuona wewe?
Wameshinda pamoja, sio mimi. Sio mimi, wamekuwa pamoja, wamefurahi, wamecheza. Sasa umefika wakati wa kwenda nyumbani, hawataki kwenda nyumbani.
Ehe.
Oh.
Unajua pachangu, kitu ambacho kinanifurahisha mimi ni kwamba hata hii leo studioni tuko na wale ambao wameoana, sivyo?
Naam.
Yani hadi wana mtoto.
Ehe, mikrofoni ziko wapi jamani?
Ndio ile pale.
Zipo, zipo. Ehe, hebu tuwasikie, kwa sababu wengi wao wanasema kwamba
Chukua baba, chukua hiyo microphone.
mke si wa kimo kifupi.
Ndio.
Haya.
Hebu simameni ni wao tuwaone, simameni. Hapo unajua mambo ni vulai live ndani ya Gumzo.
Hapa. Labda
Waje hapa mbele.
Sasa huyu ndo bwana.
Oh, hasa.
Na waje. Sasa wewe ndo bwana.
Huyu ndio mzee wa nyumba huyu.
Ah, bebe njoo.
Hapo hapo usiende zaidi hapo hapo.
hapo hapo usiende.
Kacha.
Watu wataka waone hiyo tofauti. Angalieni mbele.
Mbele mbele.
Angalieni mbele.
Pale kwenye kamera.
Mpeana mtoto kwa ushikiwe pale.
Anazalia.
Peana mtoto ushikiwe.
Anazalia. Aha. Haya, angalieni huko mbele, angalieni hao watu.
Hapo hapo, simameni hapo. Simameni hapo.
Simama hapo.
Mfuate mme wako. Mbona uogopa mme wako?
Mshike mkono.
Hapo.
Kachanzi.
Songeni nyuma kidogo.
Aha.
Hapo.
Santa.
Haya.
Wanapendeza wapendezi jamani.
Wanapendeza.
Wanapendeza. Jamani.
Hapa kuna story hapa. Pachangu ziulize.
Aha.
Najua uko nazo.
Sasa hebu tuambie kaka jina lako kwanza.
Kwa Kwa majina mimi naitwa Lamek Nyanumba Omuga.
Mlipatana wapi na huyu mpenzi wako na nani kamtongoza yupi kwanza?
Mimi kwetu ni Nyamira. Nikiwa harakati za kufanya kazi hapo town. Hapo town yetu ya Nyamira.
Shikilia mikrofoni vizuri.
Alafu ndio tukapatana na huyu mke wangu mzuri. Kumwangalia nikamtamani.
Aha.
Kumuuliza jina. Akasimama.
Microphone.
Akasimama.
Yes.
Santa.
Ndio akasimama, tukasalimiana, tukaongea. Alafu kisha baadaye ndio tukabadilishana simu.
Microphone. Namba.
Namba ya simu.
Uliomba namba wewe?
Mimi kama mwanaume lazima uombe msichana namba.
Lazima ukiona tu naomba tayari namba. Hiyo ni lazima.
Lazima hiyo.
Unasikia pacho hapo.
Lazima
Na upeane namba.
Ndio tukaongea.
Nyinyi ni yenu.
Haya, sawa, endelea.
Tukaelewana. Story ikaanza hapo sasa.
Lakini nataka kidogo tu tusikie kutoka kwa dada. Sasa huyu amekuja kwako, ameanza kukurushia mistari, anakusalimia wewe. Ulipomuona tu ni kitu gani ambacho kilikuingia kwenye akili? Kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa
Microphone.
Rael Mandera. Sasa mimi wakati tulikutana na huyu siku ya kwanza, lakini niliogopa kwanza. Sasa nashinda kusimama na yeye.
Uliogopa nini?
Wananiongelesha mabeste wangu wananiambia ongea tu na yeye.
Ekelea microphone.
Wananiambia tu tuongee na yeye, lakini mimi naogopa na nasonga nyuma kwanza. Nashinda kuongea na yeye sasa, nashinda sasa mimi ni mrefu na yeye ni mfupi, sasa tutaanza aje? Lakini nilikaa kaa, nikaanza uoga ikaanza kuisha tu. Nikaanza kuongea na yeye. Tunakutana tu barabarani, tunacheka, tunaongea hadi
Kuna kitu ambacho kilitoa uoga, ni kitu gani? Ni kwamba alikuja na ujasiri, alikuja na mapenzi zaidi.
Haya.
Huyu
Alikuja tu, alikuwa anakuja. Tunaongea, Haogopi, haogopi.
Haogopi kitu. Na wewe ulimpendea nini?
Alikuwa anakuja.
Ulimpendea nini?
Sasa nilikaa nikakaa, kaona tu damu ni nzito kuliko maji.
Aya. Igwe. Damu ilivuta damu. Na sasa baada ya hapo sasa mkapatana, mkaanza mapenzi mahaba, mlipopatana sasa mpaka mmeoana, ni kipi kilikufanya useme humwachi tena kamwe, hata ukasikia nini kwa watu?
Santa.
Tulianza tu hivyo. So nikafika wakati nikamwambia tu tuende nyumbani kwetu.
Microphone dada.
Akajulikane. Kwa maana ushampenda hapo sasa. Hata wewe ndio unampropozia mwende nyumbani.
Kabla tujaenda, nilienda nyumbani nikaelezea mamangu na sister zangu. Nikawaelezea nimepata mwanaume ni mfupi lakini mimi nimempenda tu. Haya, wakaniambia, mamangu akaniambia hakuna shida. So kutoka hapo tukakuja nikarudi sasa. Tukapanga tukaenda na yeye nyumbani.
Sasa hiyo umeanza kuishi pamoja? Tayari. Hamchelewi jameni.
Haya. Sasa tukaenda nyumbani tu. Tangu hiyo siku mamangu akatuona, akatuambia tu akana maisha mazuri. Tangu hiyo siku tuko naye hadi wa leo.
Miaka mingapi?
Miaka mingapi?
Tumemaliza miaka 10.
Watoto wangapi?
Babu we.
Watoto mko na wangapi? Watatu. Na watoto kimo chao kikoje?
Wawili vimo vyao ni sawa kubwa. Alafu na mmoja ndiye akona vimo vifupi.
Kimo kifupi.
Yes.
Huyu ndo ana Ako na umri gani?
Oh, yake ni fupi. Ana miaka mingapi?
Ako na miaka 3.
Lakini bado si anakuwa.
Bado.
Ama mmejuaje?
Mmejuaje?
Utajua na body.
Wewe unajua na nini? Na sehemu Oh, okay.
Na sehemu za mwili.
Sawa jamani.
Hongera babu, hongera.
Sasa watu ambao wanaogopa kuoa watu wenye kimo kifupi utawaambia nini?
Hakuna kuogopa. Mtu mwenye akuna kimo kifupi ni mtu kawaida kama mtu yoyote. So hakuna kuogopa.
Kama ni kuongea, muongee, muelewane, muishi pamoja.
Na mahaba yako sawa.
Kila kitu iko sawa.
Kila kitu hapo, kwa kila kitu underline, kila kitu kiko sawa. Ah, sawa.
Mimi sina swali.
Kuna huyu amemshabikia sana. Mnaweza keti jamani.
Because unakuogopa swali lako.
Ah, sina swali.
Mpatie mikrofoni baba yetu hapa.
Naam.
Umeenjoy sana hii story. Sijui kama ulikuwa kwenye harusi yao.
Isipokuwa mimi ni mtu kutoka Uganda. Nimealikwa na ndugu zangu na Solicitor Society of Kenya, na hii sio mara yangu ya kwanza kuwa hapa. Hata mwaka jana tulikuwa pamoja nao.
Kuna familia kule, umeoa mke na watoto?
Ya, nina familia, nina mke na watoto 6.
Nimewambia underline, kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko
sawa. Watoto 6. Baba uko na miaka mingapi?
Watoto?
Ah, wewe.
Mimi nilizaliwa 1964.
Kwani hamzeki? Watu wa kimo kifupi?
Ni kujichunga vizuri na kukula mzuri na kuishi mzuri.
Na bibi yako pia ni mtu wa kimo kifupi?
Bibi yangu iko mrefu.
Ni mrefu.
Sana.
Futi ngapi?
Iko urefu ya kawaida, sio mfupi.
Na watoto nao?
Futi kama 5 kwenda mbele.
Sana.
Watoto, nina watoto 6. Nilizaa watoto 7. Lakini mmoja akakufa kwa accident ya gari. Huyu alikuwa ndio first born, alikuwa size yangu. Alafu wa pili pia mfupi.
Hao wengine wote
Wa tatu iko mrefu, wa nne mrefu, wa tano mrefu. Alafu
Kitinda mimba
wa sita Wa mwisho iko fupi.
wa mwisho.
Mimi nilizaa watoto 3 wafupi
na wanne
Wanne warefu.
Yes.
Na labda unaona labda hawa wafupi sengine wanasumbuliwa shuleni, ama watu wanauliza maswali, ama wao wenyewe pia wanauliza, dadi na mami, mbona mlikubali hivi?
Kusema kweli, hata nianzie tu kwa maisha yangu. Yaani wakati ulizaliwa, katikati ya familia mimi ndio mtoto fupi. Mama na baba ni warefu. Hata baba yangu alikuwa Kenya hapa anaendesha gari ya mzee James Mcheru, akafanya kwa Carrier, Desai Carriers Company. Wazazi yangu yote walikuwa warefu isipokuwa mimi. Na kama mwingine wenzi yangu hii wanajiuliza, kila mtu kwanza kama mimi najiuliza kwa sababu mimi iko fupi. Nakuwa na wasiwasi, lakini nilikomea kama niko na roho na kupenda kazi. Na walinifundisha kazi, nikakuwa na babu yangu mama akanifundisha kazi yote, kupika chakula, kusaga wimbi, kulima, kuchota maji, kazi yote.
Kwa hivyo
akani encourage. Hata ndiye alinipeleka mimi kwa shule. Nilichelewa kwenda kwa shule, nilienda huko kama naenda almost 12 years. Sababu ilikuwa wakati hiyo sheria ama policy, education policy sijui, alikuwa anasema usikirie mkono
ishike sikio.
Ishike sikio. Sasa ukiona hata leo singekuwa niingia darasani.
Na ni kweli.
Lakini bahati mzuri
Huyu anakucheka. Haya, shikilia hapo, utarudi kwako.
Ndio sana.
Hebu tumpatie kidosho pale kabla tuende pumzikoni.
Alafu mpatie wale cheka.
Hujambo mrembo.
Hujambo.
Mwamuonaje lakini kidosho yule?
Mzuri.
Kidosho mzuri. Sasa hebu
Santa. Toto we.
Tuambie labda jina lako, unaitwa nani na umri wako kufikia sasa ni umri upi?
Oh, kwa majina naitwa Julia Karanja.
Julia Karanja.
Yes. Niko mid 30s.
Mid 30s.
Yes. Mimi ni mweka hazina kwa hii kikundi yetu ya Little People of Africa.
Na nashukuru kukuja hapa kutualika hapa kwa hii gumzo la Sato.
Asante, karibu.
Changamoto kadhaa zimetajwa, lakini changamoto moja ambayo tulikuwa tunaijadili na pacha wangu ni wakati wa kuchumbia hadi kuolewa.
Naam. Kuolewa.
Je, umeolewa, una mchumba, hali iko namna gani?
Hali iko tu mzuri, si mbaya.
Hali si mbaya.
Ndio.
Umeolewa?
Mi ni mama watoto wawili.
Aha.
Aha.
Mbona hujakuja na mume wako na watoto
Wako nyumbani.
wako nyumbani? We nawe ilikuwaje, ulishuhudia vipi wakati huo ndo umekuwa msichana, ua limechanuka, unatamani labda baadhi ya wanaume kama mpiga picha wetu Salim hapa, lakini anakuangalia anasema we ni mfupi, si saizi yangu. Maanake najua pia wasichana huwa mnapenda wanaume, mko na macrushes kibao, lakini unamfuata labda hujui umfuateje, pengine ni mrefu kuliko wewe.
Naam.
Ulipata changamoto kama hizo na ukampataje huu wako?
Changamoto hazikosi. Kuna wenye wanakuja wanajaribu, but lazima ukuwe careful. Kuna mwenye unaona akikuja unajua kuna mbinu gani, but kama wako wako atakupata tu.
Wako ni mrefu?
Ni mrefu.
Aha. Mimi napenda sijasikia mfupi kwa mfupi.
Nafurahia sana hiyo. Hakuna mfupi kwa mfupi.
Ehe, haya labda tumsikize huyu anko hapo nyuma.
Anko pale nyuma.
Napenda sana ameshinda kitabasamu tu.
Paka amenyosha mkono.
Amenyosha akichukua.
Yes.
Yako imekuwa vipi? Unaitwa nani?
Mi naitwa Eric Wanyoike aka MC Kana Funny in Kikuyu.
Wewe. Aha.
Natokea saidi za Murang'a na na umri wa miaka 35. Lakini sijafanikiwa kupata bibi so far. Niko katika searching pale.
Harakati hizo.
Katika harakati. Lakini at least for now naweza sema nimepata mchumba mahali.
Ako hapa.
Yes, and
Ako hapa.
Ako hapa.
Ako hapa?
hayuko hapa, yuko nyumbani. But naona next time nitakuja na yeye.
Unatubwaga.
Ehe.
Yeah.
Hebu tueleze sasa imekuwa
Santa. We.
Ulimwanzaje?
vipi? Kwanza umesema kwa Kikuyu unaitwa?
Kana Funny.
Mtu fani.
Mtu funny,
Kana.
Aha.
lakini ni kama mtoto funny lakini si mtoto.
Sasa wewe umekuwa unatumia mbinu gani kuwatongoza hawa wasichana, haswa huyu ambao ameingia box?
Sasa kwanza vile nilimtongoza mara ya kwanza, aliniuliza wewe rada yako ni gani wewe? Mimi siongeangi na watoto. Sasa lazima ningekaa pale kwanza nikarudi chini kidogo. But baadaye unajua ukitaka kitu lazima ufuate.
Ufuate.
So ikabidi nimfuate tena na tena na tena na tena mpaka siku moja akanisikiza, akanipatia nafasi ya kuongea. Then nilipoongea then tukakuwa in the same page.
Santa.
Ndio maana sasa tukaanza kuchumbiana mdogo mdogo mpaka sasa.
Ni mrefu ni mfupi?
Ni mrefu ni mfupi?
Ni mrefu kawaida. Yeah. Yes.
Hampendi wafupi nyinyi, nimewaona.
Wacha kuna kitu moja mimi nasemanga kwangu personally, siwezi kuwa mfupi alafu nioe bibi mfupi.
Ehe.
Kwa nini? Nikiwa pale nyumbani nahitaji kuwasha bulb. Nani ataniwashia?
Santa.
Tena nyumba zenye tunaishi hizi za kukodesha hizi za kupanga, zile shelves za jikoni, sink ya jikoni ziko juu.
Hufiki.
So unahitaji mtu ambaye atakusaidia, lakini na wewe pia unajituma, unaleta unga at the end of the day unaleta mkate nyumbani. Yes.
Unaosha.
Kwa hivyo huyu wako unamtunza kabisa.
Namtunza kabisa.
Mko pamoja kwani?
Tuko pamoja. Anakuja kwangu, tunakaa na yeye siku kadhaa, then anaenda kwao.
Ushakaingiza box. Wewe.
Huyo MC ni hatari, huyo MC.
Si hatari.
MC hatari.
MC ndo ile MC mfupi lakini mambo yake marefu.
MC hatari.
Mchana.
Tunasemanga hivi kwa kimombo, the smaller the monkey the bigger the tail.
Mchana nyama.
We.
Mambo yetu marefu.
MC. Sasa
Mnajua
Bikazo.
nani hichi kipindi kizuri na mimi nimekipenda haswa sana, na maswali yangu yote yamepita saa 4
Sana. Yamejibiwa.
Oh, ni ya usiku.
ni ya usiku.
Uliza hata moja, muulize Katuosis swali moja.
Unaweza ficha kwa maana ficha.
Sasa we Katroli, unaitwa nani Katroli?
Katuosis.
Oh,
Nika troli sasa.
ni nini?
Ni jina la utani hilo.
Katrosis.
Katuosi.
Katuosis. Lina maana gani hilo jina kaka?
Katuosis. Oh.
Tumetoka mbali, nikieleza ni hadi kesho.
Ah, sawa, tuliache kwa
Una
Lakini we
sasa.
mambo.
niita tu Katuosis. Lakini waliniambia ni watu tulikuwa tunafanya kazi nao. Wakasema kama ukubwa wa mtu ni jitu, udogo wa mtu ni katu.
Niki.
Oh.
Oh.
Walisema hivyo. Mimi nikaiongeza Katuosis, ikakuwa Katuosis.
Oh.
Aha, nafahamishwa kwamba tunafaa
Aha.
Lakini haya, twendeni mapumzikoni, lakini
kuchukua mapumziko jamani. Tuelekeni mapumzikoni mtazamaji.
Tukirudi tutarudi na wewe Kadzo
mnanipendeza.
Tukirudi tutajibu maswali ya Bikadzo na pia nasikia Katuosis anaendesha gari kubwa sana, atatuambia analiendesha vipi.
na ya mtazamaji. Na kina magari ni aina mbili. Akija atasema ni gari aina gani hili kubwa ambayo anaendesha. Maana pia nasikia Katuosis anapenda magari makubwa.
Okay.
Sasa tutajua haya magari mashangingi.
Haya, haya.
Mashangingi.
Nimejishangazi.
Mamu shangazi.
Akina Bikadzo.
Bwana, bwana.
Ni raha si raha.
Ni raha.
Gumzo oye. Haya jameni, tumerudi tena ndani ya
Gumzo la Sato.
ni sehemu ya pili, lakini kubwa zaidi ni kwamba tunajadili kwamba uwezo si maumbile. Na hii leo tuko na watu walio na kimo kifupi. Leo ni siku yao, kila tarehe 15 Novemba wanasherehekea, ni siku yao duniani na wako na mada mbalimbali.
Kabisa.
Leo mada ilikuwa gani leo?
Leo ilikuwa ni mambo ya kujihusisha na jamii na kuonyesha vile jamii wanatupatia heshima, kuambia hakuna kitu yetu ambayo inaweza zungumziwa bila sisi kuhusishwa. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba tuhusishwe kwa mambo yetu.
So mnataka muingie kwenye serikali, mawaziri, wabunge.
Ndio. Kama ni mambo yetu ya haki zetu wanapigania, hawezi pigania haki zetu bila sisi hatuhusishwi.
Kama hamna mtu pale.
Yes.
Sasa hivi tayari katika uongozi mko na watu wangapi kwenye idadi yenu?
Katika uongozi hatuna hata mtu mmoja.
Katika kaunti,
Katika kaunti hatuna hata mtu mmoja.
kwenye kitaifa?
Hatuna hata mtu mmoja. Ndio tunajaribu kupigania. Tuko na watu wanafanya kazi kwa serikali, kwa departments.
Kama Ruth mara ya mwisho alikuwa serikalini, bado upo Ruth?
Kwa departments, yes. Hao wapo.
Kwenye vitengo kadhaa.
Kadhaa wapo hata tu.
Uko kitengo gani serikalini?
Communication.
Katika idara gani? Wizara
Ya michezo na vijana.
michezo na vijana. Kwa hivyo mnajumuishwa ama mnataka mchaguliwe?
Hiyo ni kazi. Hiyo ni kazi.
Nasema hiyo ni kazi.
Basi muingie debeni mchaguliwe.
Tunajaribu kuhamasisha watu wetu waweze kujihusisha na kuingia kupigania ama kuwania hizo viti.
Kwenye siasa.
Kama leo tulikuwa na wangapi? Wanne kwa mkutano ambao wanawania viti vya MCA.
Wanawania viti.
Kwa hivyo ni jambo, ni kama hatua
Aha.
Mpiga.
tumechukua ama tumepiga.
Naam. Aha.
Haya.
Studioni naona pia watu warefu.
Pengine tuwakumbushe watu neno la siku alafu tuende kwao.
Naam, naam.
Neno letu la siku leo, neno la gumzo haswa ni neno ambalo huwa linatoka kwenye mada, na hii leo neno letu ni hili hapa,
Mada tu.
Mambo marefu.
mwelekezi. Lasemaje pacha wangu?
Neno la gumzo hii leo ni mbezi. Mbezi ni nini?
Haya, tutalisoma tofauti kidogo pacha wangu, samahani.
Mbezi.
Mbezi. Naam.
Ehe, mbezi.
Mbezi ni nini?
Mbezi ni nini?
Mbezi ni nani?
Naam.
Ndo neno letu. Jibu utalipata papa hapa.
Papa hapa.
Ingia kwenye mitandao ya kijamii. Haya, sema na watu wako.
Ehe, kuna kaka pale sijui kama ishafika. Naam.
Hello. Kwa majina naitwa Boniface Mlinge na nilikuwa nataka kuuliza haswa Joakim. Mtandaoni hawasamehewi. Watu hawasamehei kweli kweli. Unapata akipost kitu kama juzi alipost na picha ya jezi ya Arsenal. Alikuwa pale kwenye choo. So hiyo ni refu kumliko, alafu ameandika how Arsenal ina try kushinda kikombe. Pale sasa ameenjoywa kweli kweli sasa. Nataka kuuliza kwa hiyo situation wanga wanaipitia, wanga wanadeal nayo aje? Kwa sababu utapata mwingine aswa TikTok, kuna mwingine niliona akiambiwa yeye hata akikosa kulipa rent hafai kujali kwa sababu atalala tu kwa kiberiti tu.
Ile kuingililiwa.
Yeah.
Naam, asante sana kwa hilo swali. Labda huu dada atalijibu. Kuna mikrofoni hapa mbele, ndio hiyo, mpatie. Naam. Vile watu wanavyowaingililia katika mitandao ya kijamii, nyinyi mnaipokea vipi?
Unajua kikubwa ni kujikubali. Unajua once ushajikubali, hilo ndio kubwa.
Naam.
So sisi tumejikubali, na katika kujikubali kwetu, wakati unapata comment kama hiyo, Una ignore cause unajua huyu mtu labda anatafuta your attention. Sasa the moment utaka hapo kureply vibaya, of which unajua mtu akiwa na hasira lazima atareply vibaya. So wakati una reply anangoja hizo vita, na pia kuna wengine bado wanatazama. Alafu kuna hii notion yenye watu wanatuchukulia watu wa kimo kifupi ni wakali. Sasa wakati tutajibizana italeta, yani inaleta tu mambo mengi mengi. So ndio maana sisi mostly tunajaribu kuignore. Yeah.
Alipokuwa anazungumzia kuhusu kuingia shuleni, lazima ushike mkono, niliona ukicheka sana, kumaanisha kwamba umejikubali mpaka ile namna ya kwamba sasa inakuwa ni kama mzaha.
Inakaa mzaha kwa sababu unajua hadi saa hii ingekuwa interview ni mtu wa kimo kifupi ashike sikio ndio aingie shule, wengine wetu bado hatungekuwa shule, hatungekuwa tumesoma hadi saa hii.
Naam.
Niambie nishike hivi haitatoshea. That's why nilikuwa nacheka kwa sababu ni kitu nimezoea na haiwezi, unaona?
Umepitia hata wewe. Lakini ulisoma wewe baadaye.
Mi nilisoma pia, mi nilipitia changamoto kama yenye alipitia, na mwalimu wetu hakukuwa yule wa kutuguzisha sikio, sababu babangu alimwambia mtoto wangu ni mwerevu na lazima apite aanze masomo, na ni ukweli wakaona nikipita nikisonga classes zingine.
Naam. Masomo. Naam.
So nilicheka kwa sababu si ati nachekelea maumbile, nacheka kwa sababu nafurahia, kwa sababu saa hii ingekuwa bado ni interview ya kushika sikio, bado ningekuwa na mamangu na singekuwa nimesoma.
Naam. Ni kitu ambacho ushazoea. Naam. Haya, mpatie huyu dada, niko na swali nataka kumuuliza. Kwa nini wengi wenu mnachagua watu wenye kimo kirefu katika masuala ya kudate?
Ni kama hata washazungumza ama wanahamasishana kwamba jameni, kwa sababu ya changamoto za nyumbani, kama alivyoelezea, sote tutafute warefu.
Ehe, ama wewe una mfupi?
Mnafunzana hivyo?
Mi kwanza kwa majina tena waambie naitwa Eunice Kanini. Nimeolewa, niko na mume, niko na mtoto kijana. Sisi watu tunachagua wanaume warefu kwa sababu saa ingine kwa nyumba tunakuanga na changamoto.
Mume wako ni mrefu?
Mume wangu ni mrefu. Na ndio maana sisi sana sana huwa tunatamani wanaume warefu. Sasa niseme tu nimeolewa na mtu wa kimo kifupi. Kuna mambo mingi ndakuwa nataka kusaidiwa, ila mimi sitaweza kufanya. Na huyu mfupi pia yeye hataweza kufanya. Inabidi tutafute hao warefu. Na tena hata kuwapata pia inakuanga changamoto.
Hao warefu.
Hao warefu. Si ati tunawapatanga kirahisi.
Unatumia mbinu gani?
Wewe ulitumia mbinu gani kumpata wako?
Mimi sikutumia mbinu. Bwanangu ndiye alitumia mbinu ya kunitafuta. Na pia yeye alipata changamoto kunipata, ndio mimi sikuwa nakubali. Juu naona ni kama ni utani.
Ulikuwa una play hard to get.
Ni kama ananitania.
Anakutania.
Na juu anasemanga hawataki kuwa wasichana wafupi, ndio tuko na maasira. Tukasumbuana sana bwanangu kitambo anioe, hata yeye alikipitia. Haikukuwa rahisi. Lakini nashukuru Mungu alinioa na tumekaa vizuri. So kusema tu kweli, nasema mimi nashukuru Mungu. Juu wengi wao wa kimo kifupi wakioleka wanakuanga na wanapitianga changamoto mingi sana.
Kwa hivyo ni mambo ya nyumbani tu, hakuna kitu chengine ambacho kinawafanya mchague watu warefu.
Tuseme ni mambo ya nyumbani. Na pia tena unaangalia kama huyu mtu ako sure ako na ile upendo, hiyo love. Huwezi kimbilia ati kuolewa ndio umeambiwa nimekupenda. Wengine wakuanga na sababu ya kusema wamekupenda. Si hata kwamba wanataka kukuoa.
Wanataka nini? Bikazo, tumalize na wewe. Uko na dakika 2 zimesalia, ushauri wako labda kwao, yuko na mikrofoni yake. Na kwa wale walio nyumbani.
Niko sawa. Nani ukianza pale umesema kabisa hujafa hujaumbika.
Kabisa.
Hivyo ndivyo ulivyosema. Na ni ukweli. Kwa sababu haya ni maumbile tu, lakini kuna kitu kinaitwa talanta. Unaweza kuwa mfupi lakini kuna kitu unafanya. Kama kule Mombasa pana pale Bombolulu. Tunaita Bombolulu kwa Wae hapo.
Workshop.
Wote ni hawa wafupi, wengine hata hawana miguu. Lakini nenda ukashonewe kitenge. Nenda ukatengenezewe hapo, utapenda.
Shanga.
Kwa sababu hawajaangalia maumbile, wameangalia talanta.
Sawa.
Hata mapenzi pia, tukianza kuangalia urefu, ufupi, japo saa nyingine inabidi kuangalia, manake hasa wewe babu, mimi hatuwezi endeshana haswa.
Kwa nini?
Acha yaachie hapo hapo, kwa sababu
Kwa nini hatuwezi endeshana? Si ukubwa wa trailer.
jamani, hii mada
Nafasi ya dereva ni ile ile.
Ngoja sikiza, sikiza. Sikiza.
Mbona nishindwe?
Hebu hajasikia, hebu mwambie tena.
Actually wewe ndio unafaa kuuliza utaniweza mimi?
Ati ukubwa wa
Ukubwa wa trailer ile naendesha. Ukubwa wa trailer, nafasi ya dereva ni ile ile.
Ni ile ile.
Sasa kwa wale ambao hawajaolewa, mume huyu mimi nishaolewa.
Mpaka Bikazo amenyamazishwa leo.
Kwa sababu gani? Anajaribu kutapa mfamaji, lakini kwangu babu huwezi. Wacha nikuache tu.
Lakini mbona unasema hivyo?
Wacha nikuache. Lakini msijidharau. Kuchekwa lazima, hata sisi tulio wakubwa hivi tena bado tunachekwa.
Tunachekwa.
Unaweza ona mtu anapendeza kweli, lakini hiyo nguo alovaa, unaona, bado tunakejeliwa, manake sisi ni binadamu.
Ama hilo likomo.
Na mara unasikia tulikuwa tunamsikia Lofty, lakini wewe analikogo hilo.
Li forehead.
Sasa unaona mtu anakunini mpaka unajiuliza, kwani ulijiumba mwenyewe?
Kweli.
Haujajiumba mwenyewe, Mungu ndo alokuumba. Na ndio maana nakwambia shangilia kila wakati, furahia, wewe uliumbwa. Kuna yule mwenye anatamani hata aone niliumbwaje, si ndio?
Haya, haya, haya.
Kwa hivyo msijidharau, jibebeni vizuri na tongoza. Kama unataka mtu mrefu, tongoza mtu mrefu,
Tongoza.
Uko na mchumba kaka?
manake hakuna
Uko naye wa walini?
Mi nimepata mchumba juzi.
Juu huko Marekani, mzungu huyo.
Yuko kule Caribbean kule chini.
Mkabila gani huyo?
Sasa hao wa Trinidad wanaitwa Caribbean.
Aha.
Hao watu wanapenda awe.
Umesema uchezi local. Aya, neno la mwisho, tuko na dakika moja.
Awe.
Nataka tuchezee ngoma fulani hapa. Tupatie neno la mwisho kabisa, uwakilishe wenzako.
Neno la mwisho nitawaambia wasijidharau, wajipatie motisha, waangalie mimi. Mimi ni product ya kupewa opportunity.
Aha.
Kwa hivyo wakipewa opportunity waweke bidii na waonyeshe dunia kwamba sisi watu wafupi tunaweza. Mimi nishaonyesha kwamba naweza.
Amen. Amen. Na ni kweli.
Mpaka umefika Caribbean jameni, eh?
Na ni kweli.
Makofi jameni kwa kaka yetu, tumesikia siku njema.
Makofi jamani.
Wewe.
Tupe jibu pacha wangu.
Haya, mwelekezi, twende kazi. Mbezi ni mtu wa aina gani? Mtazamaji, jibu ni mtu anayependa kudharau wengine.
Tumewambia jibu liko wapi?
Hapa tu ndani.
Hapa hapa.
Kwa hivyo wote wabezi.
Wabezi leo mshindwe leo.
Mshindo katika jina la
Washindwe kabisa.
Mtandaoni watu wanaongea kuna mtu ameongea vitu hapa.
Yesu. Haya, mtazamaji, tunafahamishwa saa hii muda umetupatia kisogo, lakini hatutakuwa na awamu ya pili ya Gumzo la Sato.
Lofty, najua jibu unalotarajia lakini sikupi ng'o.
Tutaendelea na taarifa zetu za NTV Weekend, ila mwelekezi anasema tusakate ngoma.
Kuna Alan Kahindi anasema hao wadada wana akiba zao. Ndio ujumbe. Haya basi, mimi naitwa Lofty Matambo.
Niite Frida Mwaka jamani, twende kazi na wimbo.
Mimi naitwa Bikazo na chanda changu cha pete.
Simameni sote jamani, tumalize kipindi tuingie kwenye NTV.